Kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga ni kwa asilimia 4 pekee, kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde zaidi ambao ulitolewa na shirika la IPSOS Synovate. Utafiti huu unaashiria kwamba Rais Uhuru Kenyatta ana asilimia 77 ikilinganishwa na asilimia 43 ya Raila. Eneo la Magharibi limeandikisha idadi kubwa ya Wakenya ambao hawajafanya maamuzi kuhusiana na ni nani watakayempigia kura kwenye uchaguzi mkuu mwezi ujao.
Now, just on the president's performance, 75% of those who approve of how he's performed over the last 3 months are prepared to vote for him. 17% are not. Which shows what I said earlier. They probably think that President Raila Odinga would do even better. We don't know because we didn't ask them, why do you think this 17%? And among those who disapprove, 14% are willing to vote for him. But most, three quarters, 77% are not. Notice that for each, there's 4 or 5% who are undecided. And that percent can make a difference in an election where our numbers show only between 3 and 5% separating Jubilee and NASA in the presidential contest based on which statistical scenario we presented.
Mtazamaji, tupate mapumziko na kisha tutarejea na taarifa zaidi mkiwemo makala ya Mwanamke Ngangari, ambapo hii leo tunaelekea katika kaunti